Na yo mpo balobi il est le Dieu qui pourvoit, Dieu va faire.
Yes, tulikuwa kwenye break na tumerudi tena pamoja na ndugu Eradi ambaye ni guest wetu hapa kwenye BIN K TV Online, na nikushukuru sana wewe ambao unatuangalia hapa kwenye Facebook pia na ambaye utaenda tayari kwenye BIN K TV Online YouTube channel. Itakuwa inapendeza sana na ni kitu ambacho kinapendeza sana watu kutekeleza maneno ya Mungu ama kuwa pamoja na watu ambao wanafundisha neno la Mungu. Hasa hasa vijana wamekuwa ni watu wenye kupotea sana, wanakuwa ni watu wenye kukumbwa sana, ni kama makapi hivi, upepo unapokwenda huko wanaenda, upepo unapokwenda huko. Alafu vijana wamekuwa ni wenye kukataa neno la Mungu, yaani ni bora akasikiliza wimbo wa dakika 30, lakini kusikiliza maneno ya Mungu inakuwa ni shida sana. Ndugu Eradi, unaweza kutuambia haje watu ambao hawapendi kusikiliza hata neno la Mungu, lakini ukiona nyimbo za wasanii hivi ambao si wale wanamwimbia Mungu, yani nyimbo za kidunia, anasikiliza kabisa hata ikiwa na dakika ngapi, lakini atajiweka anasikiliza hiyo mziki. Wewe unaweza kumwambiaje?
Niseme kwamba ndugu mtangazaji, ni kwamba katika ulimwengu huu tuliomo kuna vitu viwili ambavyo kila kijana anatakiwa kulijua. Ni kwamba jambo la kwanza ni kwamba wewe kama vile kijana, ni kitu gani unatakiwa kukijua au kitu gani ambacho unatakiwa kukitafuta, kwa sababu kuna watu ambao wanachagua wao, yani mtu anasema ya kwamba mimi kama vile kijana siwezi kumtumikia Mungu. Kuna wale ambao wanasema hivyo, na kuna wale ambao wanasema mimi pamoja na ujana wangu nitamtumikia Mungu. Yaani ni kitu ambacho kijana anaweza akachagua yeye mwenyewe, ni kitu vya kupenda. Mtu anaweza akasema kwamba mimi nitamtumikia shetani, kwa sababu kuna wale ambao wanasema mimi kama ni kufa bora nife, lakini nile raha duniani.
Okay.
Na kuna wale wengine vijana ambao wanasema mimi nitamtumikia Mungu pamoja na shida, pamoja na raha, mimi nitamtumikia Mungu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni jambo la kuchagua. Mtu akichagua kumtumikia shetani, hiyo ni inadependi na yeye. Na mtu akisema nikimtumikia Mungu, hiyo inadependi na yeye. Kwa hiyo ni kitu cha kuchagua. Ni kitu cha kuchagua. Ndio maana unakuta watu wengi sasa hivi kuliko kupenda kazi ya Mungu au kupenda kusikiliza mambo ya Mungu, watu wanapenda sana kusikiliza vitu ambavyo havina umuhimu. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15:33, ukisoma hapo utaona ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba sisi vijana tusidanganyike, kwa sababu tabia mbaya zinaharibu tabia njema. Na ikiwa unaona watu wengi hawapendi kumtumikia Mwenyezi Mungu sasa hivi, hiyo inaendana na watu kuwa na urafiki, niseme hivyo, kwa sababu kama kijana ni lazima kwanza uchague marafiki, uangalie ni rafiki gani ambaye ninaweza nikatembea naye, ni rafiki gani ambaye naweza nikashirikiana naye, ni rafiki gani ambaye naweza nikashare naye mambo yangu. Kwa sababu kuna vijana, ukiwa mtu unashirikiana watu ambao waovu, watu ambao hawana tabia nzuri, ni lazima mwisho wake utaenenda katika vitu ambavyo visiompendeza Mungu. Na ukiwa kijana ambaye unapenda kumtumikia Mwenyezi Mungu, lazima uchague watu ambao unaona ndani yao wana hofu na Mungu. Kwa hiyo ni kitu cha kuchagua kama vile kijana, kuangalia ni wapi utakwenda. Na ndio maana ndugu mtangazaji, utaona siku hizi watu vijana wengi wameingia katika mambo mengi. Hakuna mtu aliyezaliwa ni mlevi, hakuna. Hakuna mtu aliyezaliwa msharati au mwizi au muuaji. Lakini kuna vitu vingine watu tunavipata kupitia watu wengine. Utakuta malezi uliolelewa wewe na baba yako, malezi ya Kikristo, lakini sasa usipotambua hilo, unaanza sasa kuwa na marafiki ambao hawamjui Mwenyezi Mungu. Mwisho wake ni wewe kuangamia. Na ndio maana Zaburi sura yake ya kwanza ukianza hapo inasema heri mtu yule asiyeshirikiana na watu waovu, Bora watu waseme una kiburi au unajiona, lakini usishirikiane na mtu yeyote yule mwovu.
Okay.
Mtu yule asiyeshiriki katika njia za ovu, watu wala watenda dhambi. Kwa hiyo katika maisha kama kijana ni lazima uangalie watu gani ambao unaona wanastahili au wanaweza wakakubeba au kukusaidia katika kukuelekeza wapi uweze kumjua Mwenyezi Mungu, kuliko kushirikiana na mtu ambaye anakupatia pesa au anakupatia ride kwenda sehemu, unamuona wa thamani kwa sababu ya hilo. Ni vitu vya kawaida. Na ndio maana utakuta hata wadada wengi wanaharibika, wengine wanabeba mimba kwa sababu ya ushirikiano mbaya. Kwa hiyo ndio maana utakuta vijana wengi sasa hivi wameharibika. Vijana wengi wamekuwa hivyo. Unaona?
Vizuri sana.
Yeah.
Vizuri sana. Kama vijana ama mtu ambao unatuangalia hapa kwenye BIN K TV Online na wewe ambao unatuangalia kwenye Facebook ya Bin Saidi Mwanza, nafikiri ni mengi ambayo unayapata wewe kama Mkristu ambaye unakuwa unayumbayumba kama nilivyosema awali, unakuwa uko kama makapi. Unajua makapi kama yale ya mpunga vile, upepo ukija itapeperuka na inaenda kabisa. Lakini Wakristo wengi wamekuwa na aina kama hiyo ya kusema kwamba naenda kanisani kwa sababu niridhishe wazazi, ama nende kanisani kwa sababu nisije nikafukuzwa nyumbani, bado naishi na wazazi.
Hiyo ni kweli. Ndio.
Sasa kwa niaba ya kusema kwamba wale ambao wamesema kwamba kuna watu ambao hawajazaliwa wanakunywa pombe ama kuvuta sigara, lakini kutokana na marafiki wameingia kwenye hiyo hatua.
Hakuna hiyo. Ndio.
Sasa wanaweza haji kujikwamua kwenye hiyo hatua, yani kutoka kwa hao watu ambao tayari wamekuwa kwa muda mrefu wako nao karibu, wanaweza kufanya nini ili kuondoka kabisa, ili kuja huku kumtumikia Mungu?
Ya kwanza, kitu cha kwanza, ili vijana wale ambao wameshakuwa na urafiki na watu ambao sio wazuri, watu waovu, kitu cha kufanya ili waweze kuondoka huko ni kwamba mtu ukishakuwa mtu mzima ni mtu ambaye una akili. Na no kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia sisi binadamu ambacho kiko tofauti kabisa na wanyama ni akili. Yaani mtu unapojua ya kwamba kila mara jambo hili linalitokea mimi, lazima Mungu anatufundisha katika njia nyingi sana. Inawezekana wewe BIN K TV unaweza kuwa rafiki yangu, lakini katika ushauri ambao wewe utakwenda kunishauri, inawezekana siku moja mimi nikaingia katika hatari, na kesho unaanza kujicheka, ule alikuwa ananifanya hivi, yule fulani alikuwa ananifanya ni Mkristo sana, lakini nilipomwambia hiyo alifanya na akapata matatizo, ona huko unaanza kunicheka. Hiyo ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu mimi anakwenda kunionyesha wewe jinsi ulivyo. Na ndio maana utakuta kipindi cha matatizo muda mwingi utakuta marafiki wote wabaya wanakukimbia. Yaani unabaki peke yako kabisa. Wao wanakucheka huko nje. Kwa hiyo kuna hatua nyingi ambazo zinatokea katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu anakwenda kutufundisha, anakwenda kutuonesha kule unapoelekea. Lakini sasa akili zetu hazipendi kuelewa Mungu anapenda kutuonesha kitu gani. Kwa hiyo ili hawa watu waweze kuondoka huko ni kufanya maamuzi. Ni kufanya maamuzi na kwenda kwa watu wa Mungu, kwenda kanisani, kwenda kuambia watumishi wa Mungu ya kwamba mimi nimefanya mambo mengi maovu. Kwa hiyo kuanzia leo napenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na unapofanya hiyo hatua kama hiyo, cha kufuata sasa ni kuepukana sasa na wale watu ambao sio wazuri. Na ndio maana utakuta watu wengi anabatizwa leo. Nitakupatia mfano. Kuna mtu anaweza akabatizwa leo, anasema mimi kuanzia leo napenda kumtumikia Mungu, naacha wizi, naacha usharati, naacha ulevi. Anabatizwa. Hiyo ni neema kubwa. Na kipindi tunapobatizwa kwa imani, tunajua ya kwamba mtu anakwenda kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini muda wowote ule Roho Mtakatifu anaweza akaondoka na ukabaki jinsi ulivyokuwa, na tena shetani anakutumikia.
Ndio, ndio.
anakutumikisha. Lakini kitu kikubwa sasa cha kufanya ni kwamba uachane na marafiki wote ambao sio wazuri. Yaani kitu kikubwa ni kusafisha mazingira. Wale watu ambao wanakuzunguka, ambao unashare nao mambo mengi, ambao wewe umekwenda kugundua wana tabia kama hizo, ni lazima sasa uachane nao. Kwenda kwa Yesu na kuachana na watu ambao wenye tabia mbaya. Bora wakuseme vyovyote wanavyosema, lakini wewe usimame katika mapenzi ya Mungu na umtazame Mungu na uanze sasa urafiki mpya. Uanze kutengeneza sasa marafiki wapya. Kuna mtu utakuta ni kijana lakini rafiki yake ni mtu mzima. Unajiuliza, huyu anakuwa na rafiki na mtu mzima namna gani? Kwa watu wazima muda mwingine kuna maneno ya hekima, kuna ushauri mzuri. Kwa hiyo kitu kikubwa kama ulivyoniuliza swali kwamba wale ambao wameshakuwa na tabia mbaya wanatamani kuondoka huko, kitu kikubwa ni kwenda kwa Yesu, kwa watumishi wa Mungu, wawekee mikono, waweze kupata ubatizo na baadaye waweze sasa kuachana na wote ambao walio na tabia mbaya. Asante sana.
Vizuri sana. Umesema kwamba kwenda kwa wazee, na nafikiri hiyo ni hatua kubwa, maana watu huwa wanafikiria wazee huwa wafikirii sana, lakini Biblia inasema kwamba wazee ni vichwa vyenye mvi. Kuwa na mvi usifikiri ni ile kuwa na zile nywele nyeupe, bali ni watu ambao wanafikiria sana kuhusiana na maneno ya Mungu na pia maneno ya mtu binafsi kwa jinsi unaweza kuishi wewe na watu. Ndo maana anaitwa kichwa kenye mvi, maana ni mtu ambaye anafikiria sana. Na vijana ni wenye nguvu, wale ambao wanamtumikia Mungu na kuwa na nguvu kwa sababu ya maisha yako ya kimwili, lakini wengi wamekuwa hawafikirii hivyo. Na umesema kwamba kuachana na wengi wameweza kubatizwa na tena wakarudilia huko kwenye matope,
Kwa sababu ya marafiki wabaya.
na wengine walienda kuchukua hiyo hatua ya kusema nimempokea Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, tena akarudilia huko.
Ndio. Akarudi huko.
Sasa hiyo inatokana kuwa ameenda tena kukutana na hao watu.
Wale marafiki wabaya wasiomjua Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo tunaweza kwa upande mwingine tunaweza kufikiria haje kwanza, mtu amebarikiwa, ameshawekewa mikono, lakini tena akaenda huko.
Ya kitu nikwambie kitu kimoja kwamba tusifikiri ya kwamba shetani hafanyi kazi. Shetani muda wote anafanya kazi. Na shetani anatujaribu kwa muda wote ule. Hajali ya kwamba umebatizwa, hajali ya kwamba baba yako ni mtumishi wa Mungu, hajali wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe kumbuka katika Mathayo sura yake ya 4, shetani anakwenda kumjaribu Yesu.
Mhm.
Na hakumjaribu Yesu kwamba Yesu alikuwa yuko anatembea. Yesu alikuwa kwenye kifungo cha siku 40.
Okay.
Siku 40 Yesu huyo. Yaani shetani hakuogopi kwa sababu leo umebatizwa. Alianza kumjaribu Yesu. Lakini Yesu alimshinda kwa sababu Yesu ni Mungu na Yesu pia yeye ni neno. Unaona? Alimshinda kupitia neno, maneno. Kuna vitu vingine shetani halazimishi mtu. Hata ukiangalia jaribu la kwanza la Adamu na Ewa katika shamba la Edeni, hakukuwa na walazimisha. Ni maneno tu. Na wewe sasa ufanye maamuzi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo jambo ambalo napenda niseme ni kwamba mtu anaweza akabatizwa na akaamua kweli napenda kumtumikia Mungu na unatubu dhambi zako, lakini kitu kikubwa ambacho utakachokijua ni kwamba shetani halali. Ni lazima shetani ana haja na wale watu ambao wanaokwenda kwa Mungu. Wale ambao wameshakwenda kuwateka hana tena haja nao. Wale ni watu wake, ana haja na wale ambao wanamwendea Mungu. Na majaribu yanakuwa muda wowote, na kuna majaribu yanakuja mengi tena zaidi pale unapokwenda kwa Mungu. Hapo ndipo shetani anatamani namna gani anaweza akakurudisha tena. Na ndio maana nitakupatia mfano mmoja. Kuna mtu anaweza akawa ni mlevi sana, anasema mimi kuanzia leo naacha ulevi, naacha, naacha, naacha. Sawa. Lakini majaribu yatakavyoanza Ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, shetani atakwenda kuwatumia. Kama ni kukununulia, kama alikuwa anakununulia vere moja, atakununulia zaidi ya hizo. Tumpime kwanza, tuangalie kama kweli kweli ule jamaa ameshaokoka. Ule bwana alikuwa anapenda wanawake sana, hata tumtengenezee dada mmoja mzuri, tuangalie kama hata kwenda tena huko. Ina maana shetani anakuwa na namna nyingi za kutengeneza kwa wale watu ambao wameshamjua Mwenyezi Mungu ili aweze kuwanasa, ili tena waweze kumrudia. Ina maana shetani bado anafanya kazi. Kwa hiyo pale unapomjua kwamba umeshakwenda kwa Yesu, kitu cha kufanya sasa kama nilivyosema, kutengeneza mazingira mazuri ya warafiki na kuweza kusoma neno la Mungu.
Vizuri sana. Na kama ameshindwa kutengana na marafiki, kuna njia nyingine ambayo anaweza akafanya kwa sababu ya kutokuwaona kabisa hao marafiki?
Ya kwanza, kutokuwaona marafiki. Marafiki ni watu ambao tunaishi nao.
Mm-hmm.
Inawezekana wengine watakuja kutembelea nyumbani, wengine watakuja utaonana nao makazini au hata sehemu za michezo, lakini kutengana nao ni namna gani? Kitu kinachofanya watu wawe marafiki sio kwa sababu mmezaliwa tumbo moja. Najua hata mfano nyinyi katika familia yenu mnaweza kama mmezaliwa baba moja mama mmoja, lakini msio marafiki.
Mm-hmm. Ya, hiyo inawezekana.
Unaona? Sasa watu, kinachofanya watu wawe marafiki ni kwamba utakuta wewe rafiki mwenyewe mnalala nyumba moja, lakini hata chumba kimoja, lakini msio marafiki. Kila mtu yuko busy na rafiki yake, kila mtu anatafuta rafiki nje. Ule urafiki unaotafutwa nje ni kwamba kila mtu anajaribu kutafuta mtu ambaye tabia yake yeye na yule aliye nje kama zinaendana. Kuna kitu ambacho kitakwenda kuwafanya muwe na connection, na huo ndio urafiki. Kuna kitu ambacho mtakuwa mna share tu. Ukiona wawili ni marafiki, weka alama ya kujiuliza, hawa watu ni marafiki kwa kazi gani? Sasa haiwezekani mtu ambaye ana tabia mbaya ambayo mlikuwa na share pamoja, kipindi ukianza kukataa eti kwamba bwana, kama tulikuwa tunashirikiana kwenye mambo ya ulevi, mambo ya wizi, kuanzia sasa mimi sitaki. Atakwenda mara ya kwanza, mara ya pili tena atakuja, bwana, kuna kode nyingine, twende tuibe gari tupate pesa, mimi ninaridhika nilicho nacho. Bwana, wewe vipi? Nakwambia ndugu yangu, katika hayo maneno nayo kwenda kumwambia huyo eti mama, mambo kama sitaki tena, utakuta mtu anaanza kujiondoa ondoa. Yaani utakuta wewe ukisimama katika Mungu kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu, watu wote ambao wana tabia mbaya ambao walikuwa wanashirikiana na wewe zamani wataanza kukimbia mmoja baada ya mwingine,
Vizuri sana.
mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kusimama katika mapenzi ya Mungu, na wale watu wote ambao walikuwa karibu yako, watu wa tabia mbaya, wote wataanza kuondoka, kwa sababu kilichokuwa kinawaunganisha wewe tena ukifanyi.
Vizuri sana.
Yeah.
Napenda hiyo ambao umezungumza.